Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada AALIYAH, tuko hapa na mrembo AALIYAH, chuma ya kwake Diamond Platnumz kwa mujibu wa Mange Kimambi, chuma ya kwake Simba la Masimba kwa mujibu wa mashabiki huko mitandaoni. Sasa watu wengine wanajiuliza kwamba AALIYAH ni mwanamke ambaye ana moyo wa aina gani, kwa sababu kwa jinsi ambavyo anaishi na huyu ambaye anasemekana ni mpenzi wake, huyu ambaye anasemekana ni mwanaume wake, jinsi ambavyo anaishi maisha ambayo anayaishi, watu wanashangazwa sana na moyo wa AALIYAH kwamba mbona AALIYAH hajawahi kuonekana popote akiwa na Diamond, mbona AALIYAH hajawahi kupostiwa popote na Diamond. Diamond siku zote tunamuona yupo na ZUCHU. Diamond siku zote tunamuona anamposti ZUCHU. Diamond siku zote tunaona ana hang out na ZUCHU, anaongea video call na ZUCHU, wanapostiana na ZUCHU, muda wote wapo na ZUCHU. Sasa AALIYAH vipi? Ana moyo gani kuona mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano hajamuweka hadharani kama ambavyo anamuweka mwanamke mwingine, kama ambavyo anamuweka mwanamke mwenzake? Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Hamisa Mobetto pia. Kipindi Diamond Platnumz yuko na Hamisa alikuwa pia na Zari Boss Lady, lakini yeye angalau Hamisa alikuwa anajitahidi kudhihirishia umma japo kwa ushahidi hata kidogo kidogo kwamba yupo na Diamond Platnumz kimapenzi, lakini AALIYAH hajawahi kabisa, wala Diamond hajawahi kabisa. Ni maneno ambayo tunasikia kutoka kwa watu mitandaoni, kina Mange Kimambi, watu wengine pia wasema AALIYAH ni mwanamke wa Simba la Masimba. Ameweza kuposti hapa picha katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza kama ambavyo namuona. Alafu akaja akasema kwamba damned if you do, damned if you don't. Anasema just do you. Naona bwana. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwani Mondi naye kapita hapa? Huyu akaja akasema kwamba Mondi anachapia kote. Anasema ZUCHU na AALIYAH wote ni mali ya Simba. Naona bwana. So huyu hapa anauliza, anajiita by the way Shazina Mimi. Shazina Mimi anasema kwamba kwani Diamond Platnumz kapita hapa? Huyu anajiita Murekatete kaja akamjibu kwamba ndio, yeye jamaa anachapa kote kote kwa ZUCHU na AALIYAH wote ni mali za Simba. Huyu akaja akasema kwamba sio kapita yupo hapo, kwani hujui kuwa ni mali yake, bado wapo naye. Mbona ni mali yake, safi sana hiyo ndio, kwamba safi sana hiyo ndio inayopendwa sana. Kama ulikuwa hujui, anapendwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia anapendwa sana na Mama Dangote. Hapo kwenye kupendwa sana na Diamond Platnumz hapo, labda kupendwa sana na Mama Dangote. Lakini kupendwa sana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba sio kapita bali yupo kabisa, kwani hujui? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mama Dangote ndiyo anamuoa, ndo muoaji. Anasema kama anapendwa mbona anafichwa fichwa kama dhambi? So huyu hapa anasema kwamba AALIYAH anapendwaje na Mama Dangote? AALIYAH anapendwaje na Mama Dangote? Kama anapendwa mbona anafichwa fichwa kama dhambi? Huyu akaja akasema kwamba kwani hajui kama yule mama haja kwamba kwani hujui kama yule mama hajakukubali utaishia kudangiwa tu na Diamond Platnumz. Mwisho unapewa mimba na vituko kila siku. Ukichoka unaondoka mwenyewe na uking'ang'ania kwamba na uking'ang'ania kutolewa mali na ndoa, anasema no wala akupo. Anasema ndio utajua wewe sasa kama anasemaje hapa? Anasema kwamba ndio utajua mwenyewe sasa. Ndio utajua mwenyewe sasa. Kama thamani yake iko je kwa mwanae huyo, wala afichwe nani wa kumficha? Kwanza bona yapo wazi tu mapenzi yao, au wewe ni mgeni huku Insta? Jamani, wewe sijui katokea nchi gani huyo. By the way, ameweza kuandika hapa comment ambayo kidogo na mashiko inaeleweka yani, lakini isema ndio hivyo, amechapia chapia sana humu ndani.
Anasema kwamba Mama Dangote kama hajakukubali utaishia kudangiwa tu na Diamond. Mwisho utapewa mimba na vituko juu kila siku. Ukichoka unaondoka mwenyewe. Uking'ang'ania kutolewa mahali au ndoa, anasema no. Hapo ndipo utajua mwenyewe sasa. Thamani yako iko wapi? Je, mwanae huyo wala afichwe? Hapa ndo amekosea kosea sana hapa, sijui alikuwa anamaanisha nini. Yakasema kwamba wewe yapo wazi kivipi? Unajua anasemaje? Anasema unajua kitu kilichokuwa wazi. Anasema kweli mimi sio, anasema mimi sio mgeni hapa Insta. Sio mgeni wa chochote. Hebu acha ninyamaze tumie mdomo koma, lakini penzi la Aaliyah na Diamond Platnumz halipo wazi. So huyu hapa amembishia huyu aliyesema kwamba labda kama wewe ni mgeni wa Insta kwa sababu mapenzi yao yapo wazi tu mbona. Huyu hapa anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba una miguu mizuri mno, lakini kwa mara ya kwanza nimekuona na nguo fupi. So huyu hapa hajawahi kumuona Aaliyah akiwa na nguo fupi. Hajawahi kumuona Aaliyah akiwa na kimini fulani hivi amazing. So anasema kwamba ana miguu mizuri lakini hajawahi kumuona akiwa na nguo fupi, leo ndo kwa mara yake ya kwanza. Yakasema kwamba mbona anavaga kwenye kipindi? Huyu akaja akasema kumbe, kwa sababu kwamba tena hii ni ndefu, akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba tena karibu kila siku anavaa nguo short, anasema haswa kwenye kipindi. Kwa sababu kwamba kweli, anasema hebu nenda kwenye kipindi cha Mr. Right uone. Huyu akaja akasema sio kweli bwana. Kwa sababu kwamba haukuwaga unaangalia refresh. Yaani hiyo ni ndefu na vipensi vifupi fupi. Ndo anapendaga kuvaa sana. Huyu akaja akasema kumbe, anasema mimi sifuatiliagi jamani. So anamwambia kwamba hiyo ni nguo ndefu mno kwa Aaliyah. Anapendaga sana kuvaa tu nguo fulani hivi short short. Of course hasa tu pensi pensi fulani hivi amazing. Na anawakaga anapendeza.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.